Ukiwa unamchukia mtu ama unachukia kitu, automatically yule mtu naye ataanza kukuchukia ama kile kitu kitaanza kuwa mbali na wewe. Na the same way ukiwa unampenda mtu au unapenda kile kitu na kile kitu kitaanza kukupenda wewe, yani kitaanza kukupenda wewe. Hivyo tu inavyokuwa. Sasa simple. Najaribu kusema nini? Ukiwa kwenye ajira, kwenye kazi yako, alafu ukaanza kuchukia hiyo kazi unayoifanya, automatically hiyo kazi na yenyewe itaanza kukuchukia, itaanza kukupiga matukio. Unaanza kushangaa unachelewa kazini, sio kwenye vikao vya nidhamu unaitwa. Yani itaanza kukupiga matukio ya kazi. Changamoto unazokutana nazo kwenye kazi yako, jitahidi kuwa zifurahie zile changamoto, zitumie kama ni step ya wewe kukua. Vile vile ndio ile kazi itakuwa nzuri. Vinginevyo ile kazi itakushinda, unajikuta unakaa kufanya kazi sehemu miezi 3, 6, mwaka, unaondoka kwenda kutafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo unajikuta wewe binafsi haukui. Kumbuka sisi tunafanya kazi na waajiri mbalimbali na kwa sasa hivi tuna nafasi ya financial controller. Kuna mwajiri wetu anatafuta financial controller, ni kiwanda wanataka mtu mtaalamu wa financial controller ambaye mwenye uzoefu wa kufanya kazi kwenye viwanda, experience miaka 5 mpaka 7. Nitaweka email hapa chini, so unaweza uka share video hii. Na kama wewe ni una uzoefu huo, tuma CV yako kwenye email hii hapa chini. Na huo ndio msosi wetu leo. Endelea kufollow page zetu kwa tips and tricks.